Karibu Tuzo Online.
Kuna watu wanasema kama hii ni dabi kubwa kwenye East Africa, lakini mimi nataka hiyo kauli tuibadilishe. Imekuwa dabi kubwa kwenye East Africa kwa miaka 5 ya nyuma nikizani. Hii ni dabi kubwa Afrika. Nikizani zamani miaka kama 7 ya nyuma ulikuwa unaona mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna watu kama 70,000 uwanjani, lakini leo hauwezi kuwaona hao watu. Ni kusema kama hii dabi ni dabi kubwa Afrika. Mimi naweza nikaihesabia katika dabi tatu wala nne Afrika nzima. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa kitu cha pili, dabi kubwa na hiyo inapaswa kuitendea haki. Nikidhani kucheza mbele ya washabiki 50,000, kila kocha na dream ya kucheza mpira wa hivyo. Nikidhani wakati tunajifunza ukocha, kila mtu ana malengo, ana dream za hivyo, wachezaji pia. Sasa kwa hiyo ukifika katika mechi kama hiyo, nikidhani kutendea haki mashabiki ni kucheza mchezo mzuri, ni kucheza mchezo wenye unawa entertain. Nikidhani pia football ni entertainment, ni kama sinema, ni kama filamu, ni kama theater. Watu wanaenda pale kuburudika. Sasa nadhani kesho wenye wanataka kuburudika, karibu sana. Kuna kitu tunaweza tukapata katika hiyo dabi. Sasa nguvu ya kila mtu inatakiwa kwa kesho. Sisi wachezaji, viongozi tumejiandaa kwa kila engo ya mchezo, na tunajua kama mchezo mkubwa, mchezo utakuwa mgumu, lakini support ya kila mwananchi inatakiwa kesho, na pia wapenzi wote wa soka Tanzania, karibu kwenye mechi kubwa.
Asante sana mwalimu.
Kwanza niwaombe mashabiki wa Yanga Afrika waje kwa wingi kusapoti. Kila wanapokuja wao kwa wingi, sisi ndio wanapotupa morali na wanapotupa nguvu tukapata ushindi. Na pia nawaomba mashabiki wangu watuombee dua tupate kushinda, tupate kutangaza ubingwa. Asante.
Asante MUDATHIR.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na pia tuko tayari kwa kupambana. Kama nilivyoeleza hapo awali, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa kupambania pointi 3 katika mechi yetu ya kesho. Kweli sijawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga, ndio kwanza mara yangu ya mwanzo. Nilitamani nicheze hii mechi nikiwa huko timu ya Azam. Nilikuwa natamani kukutana mimi niwepo Simba au Yanga nikutane katika hii dabi. Kusema kweli mechi ni kubwa. Kwa pressure, kusema na kama na pressure, sina pressure yoyote kwa sababu nishacheza mechi nyingi. Ni mwalimu tu kunipa nafasi kama mimi nikapambanie timu yangu kupata pointi 3. Kama mchezaji kila siku nipo tayari. Kwa nikipewa nafasi nipambanie nafasi yangu na nipambanie timu yangu.
Timu yenyewe haiconcede magoli sana.
Hata sisi pia hivyo hivyo, timu yetu hairuhusu mpira kuingia nyavuni. Kwa hiyo tunaendeleza na muendelezo ule ule. Kwa kweli wachezaji wa Simba wazuri kati, na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua, kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati.
Kuna watu wanasema kama hii ni dabi kubwa kwenye East Africa, lakini mimi nataka hiyo kauli tuibadilishe. Imekuwa dabi kubwa kwenye East Africa kwa miaka 5 ya nyuma nikidhani. Hii ni dabi kubwa Afrika. Nikidhani zamani miaka kama 7 ya nyuma ulikuwa unaona mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna watu kama 70,000 uwanjani, lakini leo hauwezi kuwaona hao watu. Ni kusema kama hii dabi ni dabi kubwa Afrika. Mimi naweza nikaihesabia katika dabi tatu wala nne Afrika nzima. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa kitu cha pili, dabi kubwa na hiyo inapaswa kuitendea haki. Nikidhani kucheza mbele ya washabiki 50,000, Kila kocha na dream ya kucheza mpira wa hivyo. Nikizani wakati tunajifunza ukocha, kila mtu ana malengo, ana dream za hivyo, wachezaji pia. Sasa kwa hiyo ukifika katika mechi kama hiyo, nikizani kutendea haki mashabiki ni kucheza mchezo mzuri, ni kucheza mchezo wenye unawa entertain. Nikizani pia football ni entertainment, ni kama sinema, ni kama filamu, ni kama theater. Watu wanaenda pale kuburudika. Sasa nadhani kesho wenye wanataka kuburudika, karibu sana. Kuna kitu tunaweza tukapata katika hiyo dabi. Sasa nguvu ya kila mtu inatakiwa kwa kesho. Sisi wachezaji, viongozi tumejiandaa kwa kila engo ya mchezo, na tunajua kama mchezo mkubwa, mchezo utakuwa mgumu, lakini support ya kila mwananchi inatakiwa kesho, na pia wapenzi wote wa soka Tanzania, karibu kwenye mechi kubwa.
Asante sana mwalimu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na pia tuko tayari kwa kupambana. Kama nilivyoeleza hapo awali, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa kupambania pointi 3 katika mechi yetu ya kesho. Mimi kama mchezaji kila siku nipo tayari, kwa nikipewa nafasi nipambanie nafasi yangu na nipambanie timu yangu. Kwanza niwaombe mashabiki wa Yanga Afrika waje kwa wingi kusapoti. Kila wanapokuja wao kwa wingi, sisi ndio wanapotupa morali na wanapotupa nguvu tukapata ushindi. Na pia nawaomba mashabiki wangu watuombee dua tupate kushinda, tupate kutangaza ubingwa. Asante.
Asante MUDATHIR.
Kwa kweli wachezaji wa Simba wazuri kati, na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua, kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati. Kwa kweli wachezaji wa Simba wazuri kati, na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua, kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati. Kwa kweli wachezaji wa Simba wazuri kati, na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua, kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati.